Called Peter Salasya, the MP of Mumias East constituency. I'm standing here in solidarity with my brother and with one of my constituents, because Ben Ndeta Sunday comes from my constituency, Mumias East constituency, and he has been in the industry of cement for some good time. He's over 30 years when he has been in this industry of cement. And he's somebody that is not a briefcase investor, that we have just come up and to be an opportunist because an opportunity has come out. But he's a reputable investor in the industry, and because of his background is the reason why this person is being fought left, right, because they know he has the experience, he has the capacity, and the only way is to criminalize him so that he cannot have an opportunity to go and present, so that he can be able to run that. And I want to say this, and lazima tuseme hii maneno, kwa sababu maneno ya simiti imekuwa shida katika hii country, na imekuwa another area where the cartels wame take over hii industry ya simiti. Sisi tunajua that simiti hata hapa hii nchi ya Kenya, kabla hii simiti ilikuwa chini. And even I'm so surprised, bwana mheshimiwa yuko hapa ambaye anatoka kule. We know the industry ya maneno ya clinker, it has been imekuwa monopolized to one person ambaye anaitwa Devki, si ndio? Na huyo ame take over and tangu, because we have a natural resource called clinker that we used to import from other countries. And when we started producing our own clinker, we thought that the prices of cement will go down. But it's so surprisingly that since we started producing our own clinker, that even the prices of cement is going up. So where is the value for our natural resources that God gave us? And when this person has already acquired the land and is ready to acquire hii mambo ya Bamburi cement, they are coming up and criminalizing. If they can criminalize and arrest and harass someone who is an investor, someone who has created job opportunities to many young people, thousands of job opportunities, that he can sleep here instead of going to create job opportunities for other people, when they are taking our people to go and work from Saudi, to go to work to Saudi, Qatar, and they are arresting our own local investors, who is safe in this country? And that is why you see they are bringing kina Adani to come and do investment in this country, as if we don't have our own investors, our own people, entrepreneurs who can do the business. Kama sisi watu wa Mumias tunataka kusema ya kwamba we will stand firm and will not allow one of our own to be frustrated. Kwa sababu if alichukua bank pesa katika bank ya Absa, they are not complainants. Who is the complainant in this matter? Just to crucify somebody, amelala pale, amekuja tena hapa, mnamrudisha tena mpaka alale hapa mpaka Monday. Who is safe in this country then? Who is safe in this country? And when ile kampuni unataka kuleta ni ya Tanzania, ile pesa anakuja kuleta hapa atapeleka kule Tanzania, and you are talking about improving our economy, improving our economy. Sasa tunataka tulaani na huyo mtu ambaye yeye ndio yuko pale ambaye anasukuma hii maneno, kwa sababu anacheza na watu cartels fulani ambao katika serikali. We are telling you that we are going to stand firm and you are not going to take over that plant. Na watu wa Mwingi watasimama imara na mheshimiwa yuko hapa.
Kabisa, yes.
Na watu wa Mwingi, because that is an opportunity for them. But mnaharass huyu mtu ako na clinker, mnataka kuleta mtu mwingine, and hii ingeleta prices za simiti chini. Tunataka tuseme ya kwamba Ndeta apatiwe, ni nini inaitwa nini? Apatiwe hiyo Wataka atoke.
Bamburi. Cash bail.
Atapatiwe cash bail. Atoke saa hizi. Kama sio hivyo tunaenda kuleta shida hapa. Sitaki ujinga. Mimi nimesema sitaki ujinga hapa. Ndeta lazima atolewe. Na najua wale wa macartels ambao wanasumbua hapa. Kazi ambayo iko katika State House, wale watu, kuna watu ambao ni wa wash wash pale, ambao kazi yao ni ku make sure kwamba cartels are taking over. We are not going 727 billion ako tayari kutoa, na mwingine anataka kutoa 20, na hii Bamburi ni ya serikali, si ndio?
Private.
Ni private.
Lafarge.
Lafarge. Na huyu anataka kuleta 27 billion.
Na wewe mwingine anataka kuleta 23 na mnamshika na ako kwa industry. Nyinyi watu mwache ujinga. I think that is okay.